Damu ya Kristo tunakuinua. Mungu ishie milele, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa sifa zote, maana ni zako. Mfalme wa mbinguni, tunakuinua ni kwa sababu wewe ni Mungu unayeketi mahali pako pasirini pasipo dhambi, tena mahali pako ambapo ni pa kuinuliwa, na tena mahali pako ambapo ni pa kupewa heshima. Baba wetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe katika maisha yetu, katika jamii zetu, katika taifa letu la Kenya. Wacha jina lako ikainuliwa, wacha jina lako ikatukuka kwenye kiti chako cha enzi, wacha jina lako likawa ndio linainuliwa. Ni kwa sababu wewe ni Mungu, wewe uliye na baton ya mvua, wewe uliye na baton ya kuponyesha watu magonjwa yale sugu. Wewe uko na dawa zote, hakuna dawa hauna. Wewe ni Baba uliye na dawa zote, wewe ni Baba uliye na dawa zote, wewe ni Baba uko na dawa za kansa, wewe ni Baba uko na dawa ya HIV, wewe ni Baba uko na dawa zote. Mfalme, tunakuinua ni kwa sababu wewe ni mfalme wa wafalme wote. Tunakupa heshima, tunakupa utukufu na sifa zote. Bwana wa mbinguni, tunaomba kuteka nyara kila madhabahu zote, kila anga zote, mfalme wa mbinguni, za kuzuia neno lako likaenea, likanenea, likafikia watumishi wako. Tunakataa na kufuja, tunaiharibu zote, tunazikatakata kwa upanga wa kiroho katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tunakatakata na kuteketeza kwa damu ya Kristo Yesu. Tunaharibu kila madhabahu, tunaharibu kila anga, tunaharibu kila pando papo alikupandwa na Yesu katika jina la Kristo mwana wa Mungu. Jehova, tunaposemezana neno lako, tunaomba ukawa pamoja nasi, tunaomba ukaonekana, tunaomba ukatupa ufunuo, tunaomba ukatupa kuelewa, tunaomba ukatupa kufahamu. Ni kwa sababu ya ukuu wako, ni kwa sababu ya mamlaka yako, ni kwa sababu ya jinsi ulivyo mwaminifu. Tunaomba ukatupa ufahamu wa kiungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa mbinguni, ni asante. Anza nasi umalize nasi, utukufu kurudie kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen. Naomba tusemezane neno la Bwana katika kitabu moja cha Mithali ama Proverbs 3 verse number 5 mpaka verse number 6. Mithali mlango wa 3 mstari wake ni wa 5 mpaka wa 6. Naamini kwamba itakuwa faida juu yetu na uzao wetu. Naomba nisomewe.
Mithali mstari 3 kuanzia mstari wa 5 hadi wa 6. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Tumaini Bwana kwa moyo wako wote,
wala usitegemee akili zako mwenyewe.
wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Katika njia zako zote
Katika njia zako zote mkiri yeye,
mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako.
naye atayanyosha mapito yako. Asante. Maandiko haya ni wazi. Maandiko haya inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Na maandiko haya wakati naposema hii jambo, inalisema ni kwa sababu ilishaona ya kwamba tumekaa mwaka wa 2020, mwaka wa 2024 kurudi nyuma, tumekuwa tukitumainia akili zetu, tukatumainia mawazo zetu, tukatumainia kuelewa kwetu, kufahamu kwetu, kuona kwetu, kufikiria kwetu. Tuelewane hapa, my sister, my brother. Tumepata shida mingi kwa sababu tumekuwa tukitegemea masomo zetu, tukitegemea ujanja wetu, tukitegemea kiburi ile tuko nayo, tukitegemea certificate zile tumesoma, tukitegemea mawazo zetu na akili zetu na nia zetu na kutembea kwetu katika barabara zile tunatembea, hata hatuweki Bwana katika hizo barabara. Yaani zile barabara tunayepita hata hakuna mahali tunayehusisha Bwana. Katika maongeo zetu hatuhusishi Bwana. Katika business zetu hatuhusishi Bwana. Katika ndoa zetu hatuhusishi Bwana. Katika watoto wetu hatuhusishi Bwana. Tukawa tunategemea mawazo zetu, tunategemea nia zetu, tunategemea fikira zetu. Katika taifa letu la Kenya huwa hatuhusishi Bwana. Katika bunge letu la Kenya hautaki kutawalwa na Bwana. Katika bunge letu hatuhitaji Suleimani anasema vizuri, tumtumaini Bwana kwa mioyo yetu yote, si mioyo yetu nusu. Tumtumaini Bwana kwa mioyo yetu yote na katika njia zetu zote tumkiri yeye, naye atanyosha mapito zetu, atanyosha barabara, atanyosha barabara, atanyosha barabara. Bwana akinyosha barabara yako, magonjwa inatoroka. Bwana akinyosha barabara yako, ndoa inapata amani. Bwana akinyosha barabara yako, unapata kazi. Bwana akinyosha barabara yako, unapata promotion. Bwana akinyosha barabara yako, unapata faida, unapata fedha, unapata kuinuka, unapata maisha marefu, unapata kuweza kupata amani, hata unaweza kupata afya. Ili Bwana asiponyorosha mawazo zako, unakuwa kwamba hauna faida, unakuwa kwamba hauna afya, hauna mawazo mazuri, hauna nia mzuri. Naongelea mtu ambao hata akona pesa lakini hana amani. Naongelea mtu ambao hata pesa kwake sio shida, lakini amani hana. Heri mtu yule atakayetegemea Bwana kwa mawazo zake, kwa nia zake, kwa akili zake, kwa fikira zake, akaweka Bwana kwa mawazo zake zote. Kabla Bwana, ninaomba Mungu uingie ndani ya mawazo yangu uniongoze. Naomba Bwana uingie ndani ya mawazo yangu uniongoze. Unajua Solomon licha ya kuwa kwamba alikuwa mtu ambao amesoma, aliambia Bwana ampe wisdom. Kabla Bwana aongeze wisdom ama aongeze werevu katika mawazo zake, katika nia zake, katika kutembea kwake, katika kuishi kwake. Heri ndoa ile utakayekubali ishikiliwe na Bwana. Heri ule mtu atakayekubali business ile ako nayo ishikiliwe na Bwana. Kama uko na business, heri mtu yule atakayekubali hiyo business Bwana akaishikilia. Heri mtu yule atakayekubali kwamba hii ndoa nimeongoza kwa akili zangu, kwa mawazo zangu, kwa nia yangu, nishikilie Bwana kwa hii ndoa, nishikilie Bwana kwa hii kanisa, shikilie Bwana kwa hii bunge letu la Kenya, shikilie Bwana katika taifa letu. Sababu Bwana atakapotushikilia, tutakapopea Bwana nafasi, wacha mwaka wa 2025 tunapoenda kuvuka mwaka, tunapoenda kuvuka mwaka, kwa masiku tumebakisha, wewe umetegemea akili zako kwa miaka mingi, kwa mawazo mingi, umekuwa ukiamka asubuhi na mapema ukienda katika kazi ukitegemea akili zako, umekuwa ukifanya mahesabu ambao haingiani, umeishi kwa utumwa sababu ya akili zako, sababu ya mawazo zako. Haujahusisha Bwana katika njia zako, haujahusisha Bwana. Ukienda mahali pote kuhangaika, hakuna mahali unasikiza sauti ya Bwana Yesu. Nataka nikutangazie, nataka nikutangazie siku ya leo, husisha Bwana, pia Bwana akili zako, pia Bwana mawazo yako. Ambia Bwana, umezunguka jangwani, umezunguka, akili zako zimekuongoza, zimekuongoza, umekuongoza ya kutosha. Umetupa miaka yote, umetupa miaka yote, umetupa miaka yote kwa sababu ya kutegemea akili zako, kwa sababu ya kutegemea akili zako, sababu ya kutegemea ujanja wako, sababu ya kutegemea kujua kwako. Sasa ambia Bwana, ninaomba mwaka wa 2024 nikawacha hiyo mawazo, nikanibadilishia mawazo napoingia mwaka wa 2025 kwa neema ya Bwana, kwa siku zimebakia, kwa neema ya Bwana. Bwana juu kaniongoza, Bwana karibu kaniongoza, Bwana karibu kwa mawazo yangu. Umejaribu kazi mingi, umejaribu makazi mingi, umejaribu kazi mingi, umejaribu kazi mingi, umejaribu kazi mingi, umejaribu kazi mingi kuliko miaka ulionayo. Kuna mtu aliniambia ile kazi ameweka zimepita miaka yake. Umejaribu kazi mingi kuliko miaka ulionayo kwa sababu ya kutegemea akili zako. Umejaribu kazi mingi kuliko miaka ulio nayo kwa sababu ya kutegemea akili zako, sababu ya kutegemea mawazo yako, sababu ya kutegemea nia yako, sababu ya kutegemea mawazo zako. Karibu, wacha ukaribishe Bwana mwaka wa 2025, 2025. Waambie Bwana, wacha mawazo yangu Bwana utamalaki, wacha akili zangu Bwana utamalaki, ili Bwana akitamalaki kwa akili zako na kwa nia yako na kwa mawazo.
Yako ataweza kusaidia. Bwana ni asante kwa hiyo neno. Nikubali na wale anaposikiza ukampa neema kwa kuacha kutegemea akili zake akutegemee wewe. Hawacha kukiri njia zake ama kufikiria mawazo zake akutegemee wewe. Sababu anayekutegemea wewe hawatahangaika. Anayekutegemea wewe watakuwa watu wazuri. Jehova tuwezeshe kutegemea. Asante wa mighty. Takaposikiza hiyo neno akiwa nchi mbali, akiwa karibu, Jehova, neema yako, blessing yako ikawa juu yake, ukapokea heshima na utukufu kurudia kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye tena yeye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen and amen. Mungu amani awabariki. Neema Bwana iwatoshe na Bwana awape kutegemea Kristo Yesu katika mawazo yako, katika akili yako.